Tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 ilikuwa ni saini yake ya kwanza ndani ya Young Africans akitokea ASEC Mimosas kama mchezaji huru, na Young Africans kumtambulisha kibabe na kuwa moja kati ya utambulisho mkubwa ambao ulifanyika nchini Tanzania na kuheshimisha namna ya kutambulisha wachezaji. Ulikuwa ni moja kati ya msimu ambao ulikuwa una mvuto zaidi kwa Young Africans kwa namna ambavyo waliwatambulisha wachezaji wao. Ki Stephane Aziz jana ni kama ametikisa kiberiti kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans. Asante yake ni kama ina maswali mengi na ulizo la kwa nini ameamua kufanya vile. Wengi wanaona kama ndio muda wake, anasema asante wanayanga kwa muda ambao aliitumikia Young Africans, kwani bado mpaka hivi sasa kandarasi haijaongezwa, hivyo bado ni mchezaji huru na wakala wake bado yupo kwenye viunga vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo na mwana Yanga Dosa, yeye ili kalipokea vipi? Pengine labda naye amelipuka kutokana na ile asante ya Azizi Stefan Ki. Eh bana, uhali gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu. Kipekee kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye alinipa dhamana mimi leo kuwa hai, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ametupa dhamana sisi sote kuwa hai na kukutana hapa. Lakini vile vile niwashukuru sana waandishi wa habari. Mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi ambayo wakati mwingine inahitaji ujasiri mkubwa sana. Leo unaniuliza swali kuhusu Stephane Aziz Ki. Nyuma tuliwahi kuzungumza kuhusu swala la Stephane Aziz Ki. Niliwahi kukwambia Aziz Ki the only one, namba 10 katika dunia ya mpira. Hili nakwambia tena na nitaendelea kukwambia ndugu yangu Jafeti. Lakini kuna sifa za kuwa mchezaji bora duniani katika msimu mmoja. Moja ya sifa ya mchezaji kuwa mkubwa duniani ni kuzungumzwa sana. Na ndio maana jana baada ya Stephane Aziz Ki kuweka taarifa ile, watu wengi sana wameichukua hii taarifa kama vile huu ndio utakuwa ni mtoko wa Stephane Aziz Ki. Lakini taarifa ile imenyooka. Kama kuna mtu amefuatilia ile taarifa, imefanyaje?
Imenyoka.
Imenyooka sana.
Kuwa anaondoka.
Anasema Stephane Aziz Ki. Ngoja niwasomee hapa, pengine kuna watu ambao hawajaisikia taarifa ya Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki anasema kila kitu kiliwezekana. Asante, asante kwa wachezaji wenzangu, wafanyakazi, kamati ya rais na hasa rais mwenyewe, mashabiki wapenzi wangu, familia na pia baraka za Mungu. Kwa mara nyingine tena asante kwa uaminifu wako, msaada wako, imani yako. Umenipa mengi msimu mzima. Haya ndio maneno ya Stephane Aziz Ki, mchezaji bora duniani kwenye eneo la namba 10. Mchezaji bora duniani kwenye eneo la namba ngapi? Namba 10. Lakini haya maneno Stephane Aziz Ki amekwenda kumshukuru mpaka Mwenyezi Mungu wake. Amekwenda kuwashukuru mpaka mashabiki na wanachama wake. Lakini akaenda mbali akawashukuru wachezaji wenzake. Na hawa wachezaji ndio waliomfanya leo Stephane Aziz Ki amekuwa bora duniani. Lakini akaishukuru familia yake. Sasa tujiulize kwamba Stephane Aziz Ki kuishukuru familia yake ndio anaondoka nyumbani kwake? Stephane Aziz Ki kumshukuru Mwenyezi Mungu ndio anaondoka duniani? Stephane Aziz Ki kuwashukuru wachezaji wenzake ni makosa? Jafeti, mbona mnaleta taharuki kwa mashabiki wa Yanga?
Sasa aliyeleta taharuki ni nani?
Nyinyi waandishi,
Kwa kitu ambacho kimeandikwa na nani?
kitu kakiandika yeye kwa mlolongo. Watu waliosoma nao, wao wazee wanajua maneno haya yanalenga nini.
Unadhani ni kwa nini awe Stefan na si wachezaji wengine ambao wameshukuru klabu, wameshukuru wanachama?
Swali zuri sana Jafeti. Unadhani ni kwa nini Stephane Aziz Ki? Narudia tena kukwambia. Ilijibu hata mzee wangu Chembela siku nyingine ukipata swali kama hili lijibu hivi tu. Kwa sababu ni mchezaji bora namba 10 duniani. Na ndio maana taharuki imekuwa kubwa sana. Ukimzungumza Stephane Aziz Ki Mimi napenda sana kumzungumza Stephane Aziz Ki. Na sizungumzi tu kwa upambe. Nazungumza kwa mchango aliofanya msimu 23-24. Tukiwaambia watu alochukua MVP wa mwezi mara 5 zaidi ya Stephane Aziz Ki. Ndugu yangu Nasoro, chukua hilo. Watu wote wakikusumbua wape hizo habari kwamba Stephane Aziz Ki ndio miongoni mwa mchezaji aloshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi mara 5. Ligi na miezi mingapi?
Moja kati ya msimu bora kwa Stephane Aziz kwenye career yake ya uchezaji ni 23-24. Mabao 21 kwa eneo ambalo anacheza namba 10, si jambo dogo kwa upande wake kwenye career yake. Lakini kinachozungumzwa kupitia wakala wake ni kuwa wana ofa nyingi ambazo wamezipokea na ni ofa kubwa kubwa, lakini bado wanaangalia namna, elewa neno, bado wanaangalia namna ya maelewano mazuri baina ya Stephane na uongozi wa Young Africans. Haucoordinate dot ya aina yoyote hapo?
Mimi majibu yangu yatafanana. Majibu yangu ni kwa sababu Stephane Aziz Ki ni bora. Na ndio maana unaona timu nyingi zinaleta ofa kumtaka Stephane Aziz Ki. Kuna namba 10 nyingi duniani.
Swali ni Dosa.
Nani amesikia? Lete mic Jafeti. Si umenipa? Swali lako nitakujibu. Lazima nikujibu kwa maelezo. Kuna namba 10 nyingi duniani. Ni namba 10 ni timu gani umesikia namtaka Bruno Fernandes? Ni timu gani umesikia namtaka Luka Modric? Hao ni namba 10. Ni namba 10 gani umemsikia namtaka Kevin De Bruyne? Namba 10 hawa. Stephane Aziz Ki anahitajika kwa sababu ni bora. Kama itakuwa ni dhambi mchezaji kuhitajika, basi Aziz Ki ameingia kwenye dhambi. Kama itakuwa ni dhambi mchezaji kuhitajika na timu nyingine, basi Aziz Ki ameingia kwenye dhambi.
Mnazungumza mpira ni biashara na ni mchezo wa namba vile vile. Ana miaka 28. Ikitokea ofa ambayo imewekwa mezani ni kubwa kuliko ambayo Young Africans wamemwekea Stephane Aziz, anaweza kusalia kulingana na kauli yake kuwa bado ana malengo na club.
Ni swala la management zaidi. Kwa sababu kama ulivyosema awali, mpira ni biashara. Kama itakuwa wateja wetu wamefika kitu ambacho sisi tunakitaji, tutafanya hiyo biashara. Lakini kama sisi wenyewe tukiona kwamba tuna hadhi na tunastahili ya kuendelea na Stephane Aziz Ki, tutaendelea naye. Ni watu wa hofu sana mashabiki na wanachama wa Yanga. Stephane Aziz Ki yupo Yanga kwa dhamana ya viongozi wetu. Stephane Aziz Ki yupo Yanga kwa ajili ya kududumia sisi wana Yanga. Tuna malengo naye makubwa sana. Na moja ya lengo ambalo tuna malengo naye Stephane Aziz Ki bado hajatufikisha katika nchi ya ahadi. Tunatamani na tuna matarajio na tunataka kufika katika nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Dosa, hata kwa Fiston Mayele ilikuwa hivi hivi namna ya kuwatuliza mashabiki pressure na nini, lakini wakatafuta namna bora ya mchezaji kusema asante kwa klabu na watu wakaipokea. Lakini pressure kubwa, hofu kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans ilikuwa kama ataondoka forward yule, ni nani atakayekuja kurithi viatu vyake na kuhudumu vile ambavyo yeye alikuwa anahudumu. Mentality psychologically kwa mashabiki imeshajengeka. Akitoka Stephane, namba 10 yupi ndani ya Yanga anaweza kuhudumu kama ambavyo alihudumu Stephane? Hata kama si kufanania basi akaribie.
Kwanza umeniuliza swali la kuhisi. Lakini na mimi pia nitakujibu kwa kuhisihisi. Kabla namba 10 Stephane Aziz Ki, walipita namba 10 wengi na walitengeneza utawala mkubwa. Sisi wa miaka karibuni tunakumbuka kina Haruna Niyonzima, walikuwa the best. Walitupa ubingwa mara 3 mfululizo wa ligi kuu. Wametoka, wamekuja wengine. Lakini kama itatokea Stephane Aziz Ki amekuja, sisi tuna jicho sana la kusajili Jafeti. Tuna jicho pevu sana la kusajili. Pengine tukaleta mchezaji zaidi ya Stephane Aziz Ki. Lakini haya mafanikio Aziz Ki hatuwezi kuyabeza. Ni namba 10 tangu nchi ya Jamhuri ya Muungano inapata uhuru, ndio namba 10 pekee na kwenda kufunga mabao 21 na assist 8. Kama akiondoka tutamkumbuka sana. Lakini naamini Stephane Aziz Ki ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga, Na ataendelea kuhudumu katika viunga vya Jangwani 24 25. Mashabiki na wanachama wa Yanga, kuweni makini na migogoro ya waandishi wa habari. Wanataka kututoa katika reli. Tuna mambo makubwa sana ya kufanya msimu 24 25.
Wewe umejitayarisha kupokea lolote litakalotolewa kwa klabu, iwe thank you kwa Stephane au kuongeza mkataba?
Nimesema Jafet, naomba unielewe. Unaniuliza swali la kuhisi na mimi pia nakujibu kwa kuhisi.
Wewe upo tayari kwa taarifa itakayotolewa na klabu, iwe ni asante kwa Stephane Aziz au ni kuongeza mkataba mwingine?
Mimi siamini au unasema kama atatimia. Halafu waandishi ekeni sawa. Mchezaji kuwashukuru wenzake sio kuondoka.
Ndio maana nikakuuliza kwa nini kwa Stephane?
Stephane Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji bora duniani 23 24 katika eneo la namba 10.
Anazungumzwa kwa sababu mpaka hivi sasa ni mchezaji huru, yani kwamba bado hajaongeza mkataba. Kwa hiyo mkataba anamaliza mwezi huu wa 6, anakuwa mchezaji huru. Ndio maana hiki tunachozungumza kinatokana na kile ambacho kilichopo ndani ya klabu.
Tarehe ya kuwa huru kwa Stephane Aziz Ki na tarehe 14 mwezi wa 6. Lakini mpaka dakika hii Stephane Aziz Ki ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Usitake kuwatoa mashabiki wetu kwenye reli hii. Sasa hivi Aziz Ki ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Kama itatokea Yanga ataamua kumuuza, naamini basi watakwenda kuletea mchezaji aliyokuwa bora zaidi ya Stephane Aziz Ki. Si umeelewa ndugu yangu Jafeti? Kama itatokea wataamua kumuuza kwa mapenzi yao, kwa faida yao, kama walivyosema awali kwamba mpira ni biashara, basi na sisi tutafanya biashara iliyokuwa nzuri zaidi.
Mpo tayari?
Tupo tayari. Stephane Aziz Ki kazi yake ni mpira. Stephane Aziz Ki hakuzaliwa kucheza Yanga tu. Ametoka Spain mpaka kuja Tanzania. Naamini kuna siku atatoka Tanzania atakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo msitake kutuondoa kwenye mipango yetu ambayo tunapanga kuisuka 24 25. Tuna mipango mikubwa sana. Lakini tuna dhamira sana na Stephane Aziz Ki. Moja dhamira, Stephane Aziz Ki bado ana jukumu la kuendelea kuifunga Simba Sport Club. Stephane Aziz Ki bado ana lengo la kuipeleka Yanga katika hatua kubwa za ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndugu yangu Jafet, kawaambia wananchi, Stephane Aziz Ki ni mali halali ya Yanga. Ndio.
Kwa tusubiri tarehe 14 tuje.
Tusubiri tarehe 14. Na dirisha la ligi linafunguliwa tarehe.
Ukiulizwa tarehe 14 utajibu vipi?
Nitajibu yatakayokuwa yametokea wakati huo. Lakini sasa nakujibu kutokana na mambo ndivyo yalivyo wakati huu. Wakati huo itakavyokuwa kwamba Stephane Aziz Ki amesaini mkataba mwingine, tutaendelea kumzungumzia kwa mkataba mwingine. Ikitokea ameondoka, tutaangalia ni namna gani ya kutafuta mchezaji ambaye atakuja kureplace nafasi ya Stephane Aziz Ki.
Jana mliomzungumza baada ya mechi ya fainali ya CRDB, alipanga kikosi ambacho naona mpaka kwenye magazeti kurasa za mbele kabisa wanaweka kuwa wachezaji 7 kutoka Young Africans wapo kwenye kikosi chake bora, lakini benchi amemweka huku Clatous Chota Chama. Kuna jenga hoja mbili tatu kwa mashabiki, kwa wanachama na wadau wa michezo. Wewe kwako imekaa vipi kikosi chako bora na kile ambacho yeye kakipanga, wewe chako unakipanga vipi msimu?
Nashukuru. Lakini lazima uelewe Jafeti. Lazima uelewe, na ili watu wote lazima walielewe. Faisali hakukosea kuchagua wachezaji 8 kutoka klabu ya Yanga. Hakukosea hata kidogo. Juzi watu wa renki wametoa vilabu vilivyofanya vizuri 23 24, na klabu ya Yanga ilipata nafasi ya kuwa katika namba 3. Kwa hiyo swali hili kama hili, hata ukimuuliza Mohamed Dewji, panga kikosi chako, atachukua wachezaji 9 kutoka klabu ya Yanga. Hata ukimuuliza rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, mzee wetu Motsepe, atakwambia Yanga ni bora kuliko timu nyingine. Lakini wale wametumia neno performance. Neno performance ni neno la Kiingereza.
Ukilitafsiri
Neno performance ukija ukilitafsiri unakuja kukutana na neno lilokuwa bora. Kwa hiyo wale CAF walikuwa wana haki kusema Yanga ni timu bora katika bara la Afrika. Lakini wametumia neno performance ili wale watu wa Kariakoo wasielewe mtego.
Si umeelewa? Zile renki zile zilizotolewa zinahusiana na CAF zinamaanisha kwamba Yanga inashika nafasi ya tatu kwa ubora. Lakini walitumia neno performance. Nendeni mkawaeleze wale watu wa Kariakoo kwamba maana halisi ya neno performance ni ubora. Kwa hiyo 23 24 klabu ya Yanga inashika nafasi ya tatu kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa maana hiyo Faisal amechagua wachezaji 8 kutoka Yanga, hakuwa na makosa.
Walioenda nusu fainali ya klabu bingwa ni walibahatisha kwenda kwenye hatua hizo.
Very nice swali lako. Sio mimi. Hata rais wa CAF alipofika katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikiri wazi lile goli la Stephane Aziz Ki lilikuwa ni goli. So kweli sio kweli?
Alizungumza.
Alizungumza. Na kama alikiri lilikuwa ni goli, basi klabu ya Yanga ilikuwa ina nafasi ya kwenda nusu finali.
Ilikuwa ina maana gani yeye kuzungumza aliyakuwa tayari Mamelodi wametoka kwenye nusu fainali na kilichokuwa kinasubiriwa ni fainali?
Alijibu kwa sababu aliulizwa. Hata mngemuuliza siku ile ya mechi angejibu. Sio unaelewa? Hata ile swali angeulizwa baada ya kumalizika ile mechi, Mzee Motsepe angejibu kwamba Yanga ilikuwa inastahili kwenda kucheza nusu finali. Na ndio maana unaona klabu pekee iliyofungwa home and away katika hatua za nusu finali ni Mamelodi. Hakwenda kwa haki ile hatua. Hakustahili kabisa kucheza nusu finali. Ile nafasi ilikuwa ni ya Yanga. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa mkweli kuizungumzia Yanga alafu akasema kwamba Yanga haikuwa na haki ya kucheza nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, basi mwamuzi amekosea. Si unaelewa ndugu yangu Jafeti? Nenda kawaambie kwamba msimu 23 24 klabu ya Yanga inashika nafasi ya tatu kwa ubora katika bara la Afrika. Usiogope kusema haya maneno.
Kuna mkutano mkuu. Kuna mkutano mkuu weekend hii. Unakwenda kama nani kwenye mkutano mkuu?
Mimi nitakwenda kama mwakilishi wa tawi. Nitakwenda kama mwakilishi wa tawi. Na pia niwapongeze tawi walionipa dhamana mimi kwenda kuwawakilisha. Ni jambo la kihistoria sana kwangu. Ni jambo la kihistoria kwa familia yangu. Na ni jambo la kihistoria kwa mashabiki wangu wote. Na niwakaribisha sana waandishi wa habari. Si kwa mkutano mkuu, baada ya mkutano kumalizika, naomba mniweke maiki pale nje.
Unataka useme nini?
Nitakuwa na faida nyingi ya kuwaambia. Kuna watu wamehudumu kwenye tasnia ya kuzungumza zaidi ya miaka 30. Lakini mpaka leo kupata dhamana kwenda kuwakilisha tawi lao katika mkutano mkuu. Ni fahari sana kwangu na ni fahari ya mwenyekiti wa stesheni Mohamed Kabwea, na ni fahari ya ndugu yangu Juma Mwamba, na ni fahari pia kwa mzee wangu Mtitu.
Naye atajivunia.
Lakini bila kusahau mzee wangu Mzee Chembela maarufu mzee wa Kibuyu.
Sasa ufahari wa Mtitu unahusika vipi? Yeye mtu wa Simba unahusika vipi?
Huyu ni mzee wangu.
Mbona unapenda kumchokonoa?
Ni mzee wangu.
Sasa yeye mtu wa Simba ananufaika vipi na mkutano wako?
Ananufaika kwa sababu ya malezi.
Kuwa makamu mwenyekiti wa Yanga. Ndio
Unajua Javed ndugu
Simika.
kuwa mwenyekiti wa
Unasikia lakini anachokizungumza mzee.
yangu, sisi tunapewa malezi na wazee.
Malezi bora
Sisi tunakaa na wazee tunaona kuna faida kubwa sana ukikaa na wazee. Lakini vijana wa sasa hawataki kukaa na wazee wao.
kama Fei.
Akaona akili kuwa kuna faida kukaa na mzee Mtitu.
Kubwa mno.
Malezi bora.
Siwezi nikakataa hili na nitakuwa katika dhambi. Wakati tunafanya uchaguzi katika eneo letu hapa, mzee alipendekeza akasema kwa uelewa huu kijana naamini atafikisha mbali sana eneo la station. Na kweli nimepata dhamana ya kwenda kuwakilisha.
Wewe Juma ukatae.
Na kweli nimepata dhamana ya kwenda kuwakilisha katika mkutano mkuu. Na ndio maana leo nasema hii ni fahari kwangu, ni fahari kwa wana stesheni, na ni fahari kwa tawi langu, na ni fahari kubwa sana kwa familia yangu. Lakini bila kumsahau ndugu yangu. Tuendelee mambo mengine.
Sema ndugu yako
Tuendelee. Itifaki.
Kisugu kakimbia kijiwe. Yuko wapi? Tunamaliza vipi? Hem, tumalize.
Alafu wewe Juma ukatae, mimi sikumsimika kuwa makamu mwenyekiti.
Wananchi tunawaambia nini? Tumalizie hapo.
Jafeti utapata faida kubwa sana kuja station. JR usiache kuja hapa. Kuna mambo mengi sana mtayajua. Kuna watu wametutengeneza katika principles za kuzungumza kwenye football.
itikadi na itifaki siwezi kutaja majina ya watu wote, lakini wapo ndugu yangu kina Juma Mwamba wamefanya kazi kubwa sana. Wapo ndugu zangu kina Nasoro, mzee wa Kibuyu hapa, mzee Mtitu, wamefanya kazi kubwa sana. Na ndio maana leo hii
Mbona kwenye hiyo list unarukaruka?
narukaruka nini sasa? Naruka nini?
Mwalimu wako wa Memkwa.
Ai, sio mwalimu wangu. Sio mwalimu wangu.
Memkwa hawezi kuwa mwalimu.
Wewe leo unamkataa.
Siwezi kumkataa.
Yaani wewe leo unamkataa mwalimu wako. Unakiri ni mwalimu afu wewe unasema ni Memkwa.
Nimesema hivi, siwezi nikamkataa.
Asema mbele ya hadhara hii kuwa unamkataa Kisugu.
Kisugu siwezi nikamkataa, lakini lazima niweke wazi kwamba Kisugu sio mwalimu wangu
Toka lini tena?
tangu zamani.
Wewe Dosa, wewe unajifunga mwenyewe bana. Wewe hapo ulikuwa unakubali huyo mwalimu wako. Kwa sasa hivi
Tafuta katika kila sehemu, kama utakuja kugundua kwamba mimi nimefundishwa na Mikoe Kisugu. Ni kakaangu, ni mshauri wangu, lakini hajachukua na taaluma kunifundisha mimi. Hawawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua. Hawawezi. Hawawezi wakawa sawa walionacho na wasionacho. Sisi tuna nyota ngapi? Wewe Jeyara, nyota ngapi hizi?
Kipato huleta majivuno, si ndio?
Hizi nyota ngapi?
Kipato huleta majivuno.
Sema hizi nyota ngapi? Nyota ngapi hizi?
Kabla hujachukua ubingwa wewe ulikuwa unasema Kisugu mwalimu wako. Umechukua ubingwa, nyota zipi sasa?
Hizi nyota ngapi? Sema nyota ngapi hizi? Hizi. Nyota ngapi hizi?
Unaona sasa tatu.
Nyota?
Tatu.
Haya.
Maana yake
Hamna mtu mwenye nguo ya Simba hapa alivaa jezi ya Simba. Juma, nitafutie mtu mwenye jezi ya Simba. Yaani ina maana Kisugu pia vaa nguo ya Simba.
Inawasha, inawasha.
My God, my God, my God.
Kama Mama Samia tu.
Lakini nenda kawaambie watu,
tumalize Dosa.
hawawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya kujua. Na huku kujua tumepewa baraka na Mungu, wasitake kujisaulisha. Na haya makome tumepewa baraka na Mungu. Sijui mnanielewa? Sisi hatuna cha kuiga kote kutoka kwao. Kama wao walichukua mara 4 mfululizo, nenda kaangalia 68 mpaka 74. Nani kachukua ubingwa mara 5 mfululizo?
Kwani wamekataa kuwa hamjawahi kuchukua?
Wapo wanaobisha.
Au watakuwa waelewi ndugu yao?
Sio hawaelewi, hawajui. Sikuna mtu anasema kwamba Yanga sio bingwa mara 30. Sikuna watu wanapinga kwamba Yanga ubingwa wao ni wa kifluku. Si wapo. Lakini juzi rais wa shirikisho la soka duniani FIFA sasa ametuma pongezi kwa TFF kwamba anapongeza Yanga.
Sasa ndio mabingwa.
Lakini kuna watu kutoka Mkugilo wanakataa ubingwa huu. Kuna watu kutoka Makolo wanakataa ubingwa huu. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaombe sana mashabiki na wanachama. Bado kilio chetu ni kile kile. Kwa unyenyekevu mkubwa sana. Klabu haiwezi kuendeshwa na mtu mmoja. Klabu haiwezi kuendeshwa na mtu mmoja. Tunatamani sana GSM aendelee kutufadhili. Tunatamani sana. Lakini mkiiga katika vilabu vikubwa vina maraisi, vina matajiri, lakini bado wanachama na mashabiki wao wanaipa nguvu sana timu yao. Leo hii tunazungumza ubora wa Al Ahly. Hatuzungumzi ubora tu ndani ya uwanja. Ubora wa Al Ahly unatengenezwa mpaka na wanachama wao. Al Ahly ndio klabu pekee kuwa na wanachama wengi katika bara la Afrika. Wanachama zaidi ya 700,000. Ndugu yangu Juma atanisaidia hilo.
Kwani Yanga sasa hivi na wanachama wangapi?
Tunakaribia 500,000. Lakini hawatoshi. Lazima wanachama na mashabiki mchukue jukumu lenu. Sisi tuna mipango yetu, lakini Mungu ana mipango yake.
Tukiwa tunajiendesha kwa kadi zetu, na malipo tunaolipia sisi tutakuwa bora. Leo hii kama wanachama kila mtu anatumia 29,000 kuichangia klabu yake, sisi tuna uwezo wa kumleta mpaka Vinicius Junior. Tupo wengi sana.
Yanga.
Hey! Tupo wengi sana. Mchezaji yoyote anadumu kwenye klabu kwa ajili ya pesa. Jafet, unaelewa?
Nakuelewa Dosa, nakuelewa.
Ukiona mchezaji ametoka kwenye timu moja kuja nyingine ni kwa sababu ya pesa.
Nakuelewa.
Pesa zitapatikana vipi? Ukiacha wadhamini, lakini bado wanachama wana jukumu lao. Ni kuhakikisha wanajisajili, ni kuhakikisha wanachama wanalipia ada zao kwa kadi zilizomalizika. Mpira lazima uongozwe kisasa. Leo hii unasikia tajiri upande wa pili anaumwa. Kipindi cha usajili kimefika, tajiri anaumwa. Kipindi cha usajili kimefika, tajiri anaumwa. Dubai huko.
Bana Dosa hawezi akamaliza sasa hivi hapa. Yeye msumari wake wa mwisho ni kwa wanachama na mashabiki. Ni stesheni na tupo hapa kusikiliza maoni ya wadau kuhusiana na masuala mazima ya mpira wa miguu. Tunafahamu tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Nasubiriwa tarehe 15 ya mwezi huu wa 6 ili yale majina ambayo wanaambiwa sasa asante kwa kuhudumu ndani ya klabu yafahamike na yale yatakayoingia basi yaweze kufahamika. Tuko hapa stesheni na tupo kusikiliza maoni ya wadau, ni kipi hasa wanachokizungumza.
Naye story nyingi sana kuhusu tetesi za usajili, lakini pia kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye soka. Tunafahamu tayari ligi ikiwa imetamatika, tunajua vilabu vinajiandaa kwa ajili ya msimu ambao unaofuata. Shwari kabisa,
Amani, niambie mzee.
fresh kabisa, naona furaha imetawala bwana.
Bwana, furaha imetawala lakini na taharuki kama unavyoona hapa. Kiupekee kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, rehema mwenye kurehemu ametuamsha leo asubuhi. Tupo moja Tanzania, kijiwe cha sport. Tupo hapa kwa ajili ya kuongelea sport na wadau kama unavyoona, wengine wanataka kuongea, wengine hawataki, lakini yote kwa yote kama unavyojua taharuki iliyokuwa kubwa. Yanga champion.
Taharuki ndio inafanya wadau wasiongee.
Babangu Kisugu amekimbia leo. Umeona bwana, mzee Masatu amekimbia kwa sababu washamaliza maneno. Maneno yameisha. Hakuna cha kuongea. That's why unaona wana danki danki.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana, ligi imetamatika na tunaelekea
Watu wanazicreate, umeona bwana, ili kupata stories za kuzungumza kwenye mipira, kwa sababu hata leo hii umeona kwa kweli imekuwa ni story. Umeona bwana, kukosa ile ungeongea labda kitu kingine, umeona bwana. Kwa hiyo ni issue ya kuweka watu wawe awareness, umeona bwana. Kwa hiyo kwangu mimi haikunishtua kwa sababu najua engineer alishamaliza hiyo.
sawa sawa.
Yeah.
Baadhi ya wadau wanakataa kwamba ile listi iliyotoka Young Africans kwa performance Afrika msimu huu amefanya vizuri, ameshika nafasi ya tatu akimwacha Mamelodi Sundowns. Baadhi ya wadau wanakataa kwamba inakuwaje Young Africans. Hiyo unaitafsiri vipi?
Wanakataa kwa sababu unajua mtu akishakuzoea hata wewe kwenye maisha kuna level ukishakuwa, kwa sababu mtu alishakuwa anakujua from the beginning, bado atakuona yule yule. Yanga sio yule yule. Umeshaona ashapiga gap kubwa sana. Umeona bwana. Kwa hiyo wanaokata na wasemi ni watu wa Simba. Umeona bwana, ukiwafuatilia kwenye michezo kwa hiki kipindi cha miaka miwili mitatu, Yanga kwa quality aliyokuwa nayo, benchi la ufundi, umeona bwana, aina ya walimu waliotoka pale, umeona bwana, uwezi ukakataa. Umeona bwana. Kwa hiyo kwangu mimi nakubali kabisa hiyo rank tuliopewa ni size yetu na tutapanda zaidi hapo.
Wanakataa wao Mamelodi, yani awe chini ya Yanga.
Inawezekana kwa sababu Mamelodi Sundowns yeye kachukua taji la klabu bingwa. Umeona bwana, lakini kwa quality, kwa sababu unajua hapa watu wanatakiwa waelewe. Inazungumziwa ni quality ya mwaka huu. Tumecheza naye sisi, ukiangalia performance ambayo ilikuwa bora yenye kuridhisha ilikuwa ni Young Africa, in out. Umeona mpaka ametudhulumu goli letu ile. Umenielewa bwana? Kwa hiyo quality ndio inaosema na ndio inampanisha mtu hizo renki. Sijui umenielewa? Kwa mfano kama Mazembe alivyokuja kuomba ushauri, watu tunaona wanavyobeza hapo. Kwamba huyu kachukua kombe mara tano na kwaje haja kuomba ushauri kwa huyu? Sasa shauri ziko nyingi, wewe unajua kaja kuomba ushauri wa namna gani? Kwa hiyo ni uelewa na misunderstanding za watu katika soka. Sijui umeelewa bwana. Kwa sababu CAF au FIFA wana watu makini sana wa kupanga hivyo vitu, wanapanga kwa hawezi wakampendelea mtu. Wanapanga kimadhubuti. Kama unaona taharuki iliyokuwa Yanga miaka 30, si unaona kina Zaka Zakazo wameibuka, kwa hiyo vitu kama hivyo lazima vipo vitaongelewa tu. Lakini kwa nafasi ya Yanga anastahili kabisa. Na kwa mwakani anaweza akapanda zaidi hapo.
Anaweza akapanda katika hiyo tatu akashika nafasi ya pili au ya kwanza, maana nafasi mbili ndio
Hata namba moja, hata namba moja, hata namba moja inawezekana.
mwakani pagumu. Lakini
Pagumu Yanga ni ngumu sasa hivi brother. Au wewe Yanga unaichukuliaje? Yanga unaichukuliaje? Ndio maana nimekuambia kwenye maisha hata wewe level unafikia sasa hivi kuna mtu anakuona bado yule wakati ushapita huko. Umeona bwana, Yanga tuko mbali mzee. Umeona bwana, achana nao wafuga pugi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo rank hiyo tuna deserve kabisa. Kabisa kabisa.
kauli ambayo ina trend mtandaoni hivi sasa, afisa habari wa klabu ya Young Africans amezungumza na kituo fulani cha radio akisema kwamba malengo yetu mwakani ni Champions League, sio Ndondo Cup. Watu wakadefend vibaya Ndondo Cup, Ndondo Cup wakatafsiri ligi kuu Tanzania bara, wakaitafsiri labda michuano mingine ya hapa ndani. Hii mmeipokeaje kama wadau, lakini pia wengine wakiwa kama wanaichukulia kauli ya dharau kwa michuano ya ndani, yani kama kuishusha?
Kwangu mimi kwanza sidhani kama alikuwa na maana hiyo, kwa sababu huwezi ukadharau shule ya msingi kwa sababu uko chuo wakati umepita huko. Sijui umenielewa? Kwa sababu huwezi kuingia klabu bingwa bila kuwa bingwa kwenye ligi yako. Kwa hiyo sidhani Ally Kamwe kama exactly kwamba anadharau ligi ya ndani ambayo inampeleka kwenye Champions League. Kwa kama aliongea hivyo kizatiti kabisa na alikuwa yuko sahihi au alikuwa yuko madhubuti kabisa, mimi ningependa nimuombee radhi kwamba amekosea, kwa sababu huwezi kudharau ligi, kwa sababu ligi ndio inakupandisha uonekane klabu bingwa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikaibeza.
Alizungumzia usajili utaofanyika, yani ni wa kule, sio wa Ndondo.
Usajili kwa maana si mnaona Yanga tunavyosajili. Usajili Yanga tunavyosajili, tunasajili kiprofessional. Tuna watu madhubuti, tuna benchi la ufundi madhubuti. Umeona bana? Kwa hiyo kwenye sajili ni sahihi kabisa. Hatuwezi kuzajili kindondo.
Tutegemea wachezaji international player ambao wana uwezo wa kuwafanya Young Africans kuja kuchukua ligi ya mabingwa.
Tulivyomleta Aziz Ki tulivunja kibubu, nakumbuka eh? Tukabezwa sana. Umeelewa bana? That's why tunavunja kibubu kumbakisha na kusajili. Yanga kwenye swala la usajili no doubt. Engineer afanye vitu vya kinani, vya kimagumashi. Hao upande wa pili, hao upande wa kikeni, yule kiongozi wao alisema sisi tuna mawakala wa kimataifa, tunasajili kimataifa. Umeona bwana? Kimataifa yenyewe ndio akina Jobe wale pale. Umeona bwana? Kwa hiyo Yanga kwenye swala la sajili, muulize mtu yoyote. Hatuna wasiwasi. Anatoka mtu anaingia mtu. Na kama akiletwa mtu anakuwa mtu. Shehe alipotoka Mayele, watu wengi sana walipata tabu sana. Itakuwaje, itakuwaje? Mwalimu Gamondi huyu tushamzoea Nabi, falsafa yake, umeona bwana? Kaja mwalimu falsafa yake ya kufunga goli nyingi na kila mchezaji ashinde. Si unaona Yanga ile pale sasa hivi? Kila mmoja unamtaja, Max ana goli ngapi? Ana goli 9. Umeona bwana, anafunga. Mzize anafunga. Umeona bwana, Musonda anafunga. Aziz Ki alikadhalika. Kwa hiyo kila mmoja kila anapotoka mtu anakuja mtu. Ni sawa kama leo wewe ukifa mkeo akalia nitaishi vipi? Anaweza akaja mtu aka replace kuliko wewe ulivyokuwa unaishi naye. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Yanga kwenye swala la sajili tuko madhubuti. Hatujawahi kukosea kwa hiyo. Na ndio maana nimekwambia nitaona kitu cha ajabu na nitaumia sana kama Engineer Hersi atamwacha Aziz Ki aondoke. Katumaanisha kwenye uwanja hapa tumejaa tika tika. Na mwenyewe kampa mic anazungumza. Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo hatujawahi kukosea katika hilo.
Sawa sawa. Juma, tumalizie kwenye hili. Katika kikosi cha wachezaji 11 wachezaji wako bora wa msimu, kwa upande wa wapinzani wenu wachezaji wangapi wanaingia katika 11?
Simba hakuna hata anaingia. Mimi kwanza
Ina maana kwa kweli msimu mzima hamna mchezaji wa Simba anaingia kwenye kikosi.
hakuna she honest kabisa. Mimi unajua hata hii tetesi ya Chama mimi inaniumiza sana. Chama aje kucheza Yanga. Yaani kwangu mimi simpi nafasi. Umeona bwana, nilikuwa namwambia Masatu hapa alivyokuwa anamlinganisha Chama na nani na Aziz Ki. Nikamwambia wewe unaangalia football kweli? Chama ni mchezaji ambaye timu ishakuwa na kitu ndio unamuona Chama, sio timu inatafuta kitu. Usimfananishe na Aziz Ki. Sijui umeelewa sijui. Aziz Ki anaweza akachezesha timu. Umeona bwana, hujawahi kumuona Aziz Ki amekuwa kocha? Sishawahi kumuona. Na anaweza kuwa kocha vile vile. Si umeelewa bwana? Aziz Ki ana vitu vingi. Chama ana vitu. Sasa watu wao sisi Yanga kwa kikosi chetu hatuwataki sasa hivi. Ndio maana nimekupa mfano wa Nabi, alikuwa anamtumia sana Mayele kama goal getter. Sasa hivi Gamondi kila mtu ashinde. Kila mtu ashinde. Sasa utuletee mtu tena awe tegemezi alishwe. Mpira uko hivyo sasa hivi. Kuna modern football ndo Yanga sasa hivi ilivyo. Mpira wa kisasa.
Kwa hiyo hakuna mchezaji anaingia katika 11.
Hakuna kabisa. Yaani hiyo first 11 ya mwaka huu rafiki yangu. Ndio maana kuna shabiki mmoja nilimraga wa Simba akasema mimi kama ningepoa rungu wote wale abaki hata mmoja. Nikasema huyu ana akili. Wote waende mjini. Kwa hiyo mimi ukiniambia eti first 11 gani Simba aje kucheza Yanga dai bwana, kama utanipa karatasi niandike itarudi plane hivyo hivyo.
Mimi nazungumzia kikosi bora cha msimu.
Ndio siwezi kumchukua mtu pokule. Ndio nimekutolea mfano hata huu chama. Mimi kitendo cha kuja huku mnashangaa kwa sababu ya uongozi, lakini kama ingekuwa mimi na mandate hiyo.
Wewe kikosi chako kikoje cha msimu? Tutoe wachezaji wale 10 kuanzia namba.
Cha msimu nitapanga Yanga tupu. Utaona kama napendelea au nafanya kwa mapenzi, lakini tunavyoona hivyo. Umeona bwana, kikosi changu
Uta copy and paste kile kile cha Yanga.
cha Yanga kile kile tu. She Yanga kila anaingia anatoka kama aliyoingia. Umenielewa bwana? Sio kwa mapenzi, kiuhalisia unavyoona mpira.